TFF ni taasisi nyeti, na mpira sasa hivi sio tena waridhaa. It's a full time job, ni kazi ambayo ni ya masaa 24. Hicho kitu nilikiona wakati niko Yanga, na sasa hivi mimi ni Mtanzania halisi. Watu wanataka kuuchezea, wanataka kuto kuutendea haki mpira wa miguu. Ili uongoze TFF lazima uwe na muda wa kutosha. Unatakiwa, naungana na kauli mbiu ambayo sasa hivi inaendelea Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambao sisi wana CCM sasa hivi tumefanya marekebisho katika katiba zetu za chama kwamba kazi moja, mtu mmoja. Soka isiwe kama ni jalala la mtu kwenda kupotezea muda. Soka ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi na watu wengi wanaumia. Inatakiwa apatikane kiongozi ambaye ana muda wa kutosha wa kulitumikia soka. Mimi muda huo nao, sijaajiriwa. Mimi by profession ni mwanasheria, lakini kazi yangu ni wakili wa kujitegemea, ninamiliki kampuni yangu binafsi. Kwa hivyo kujipa likizo ili kuutendea haki mchezo wa mpira wa miguu full time, hicho kitu ninakiweza na nimejiandaa na niko tayari. Sitaki kuargue kwa wagombea wengine, je, wanao huo muda? Hiyo ni element kubwa sana, kwamba inatakiwa kutoa maamuzi ya kiutendaji ndani ya shirikisho, wewe haupo au umepangiwa kazi nyingine. Hiyo ni moja kati ya sababu ambazo soka letu litaendelea kuyumba siku hadi siku. Lakini pia swala la muda, kuwa muda unatakiwa kiongozi wa TFF hasa rais awe na muda wa kutosha, ni swala la kikatiba. Katiba ya FIFA, katiba ya CAF na katiba ya TFF zote zinatoa majukumu ya rais ama wa CAF ama wa FIFA ama wa TFF kuwa ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli za kila siku za shirikisho. Maana yake ni kwamba rais wa TFF anatakiwa kuwa executive president, na watu tu hatujui, lakini rais wa TFF anatakiwa kuishi pale ambapo makao makuu ya TFF yapo. Ukishachaguliwa, kwa mfano mimi hapa, kwa mfano nachaguliwa afu mimi naishi let's say Dodoma, lazima nihamie Dar es Salaam kwa sababu katiba inampa wajibu rais wa TFF kuwa executive president. Mifano iko hai. Katiba zetu sisi za shirikisho, mimi ni mmoja ama naweza kusema kwamba ni mtaalamu pekee wa utengenezaji na uundaji wa katiba za mfano standard statutes za FIFA kwa wanachama wake, kwa kozi ambayo niliifanya nchini South Africa ya wiki 3. Hata rais wa FIFA anaishi Zurich. Rais wa CAF anatakiwa aishi Cairo, sio Madagascar na wala sio Yaounde Cameroon kama alivyokuwa anakaa Issa Hayatou. Kwa kufahamu na kutambua umuhimu na majukumu nyeti ya rais wa shirikisho, ni lazima aishi sehemu ile ili kuitendea haki kazi ambayo anatakiwa kuifanya. Lakini kingine ambacho kimenifanya nitafute nafasi hii ni taaluma yangu. Soka ni mchezo wa sheria, kanuni na taratibu. Soka la kisasa, taaluma ya sheria ni lazima ili kuwa protect wanachama wako ambao pia ni vilabu. Mpira sasa hivi unaendeshwa kwa sponsorship.
Na sponsors ni watu ambao pia wanaangalia maslahi yao, na vilabu ama shirikisho linaangalia maslahi yake. Kuna lazima kuna mgongano wa kimaslahi. Tukipata rais wa TFF ambaye anafahamu namna ya kutafsiri, namna ya kutengeneza na namna ya kutetea mikataba, shirikisho na mpira wa Tanzania utakuwa katika nafasi nzuri sana. Vinginevyo tutakuwa tunababaishana. Kwa hivyo ninasema kwamba taaluma yangu, lakini nasaidia katika mambo mengi. Mimi ni mwanasheria katika kutoa misimamo na kusimamia kanuni na taratibu. Moja kati ya matatizo ambayo yanalikumba soka letu sasa hivi ni kwamba viongozi wengi wa mpira wanapindisha kanuni na taratibu, hatimaye kuleta mtafaruku na watu kuto kuupenda mchezo wa mpira na kurudisha nyuma. Kila mtu mtaani ananiambia kwamba Madega, ukiingia pale unaweza, kwa sababu una msimamo, ni lawyer na hutopindisha taratibu. Napenda kuhakikishia wajumbe wa mkutano mkuu kwamba kwenye swala la misimamo mimi ni nambari moja. Bila shaka hili sio siri, mnajua kwamba mimi siku zote ni muumini wa kanuni, sheria na taratibu, na endapo hili nitalipata, nafasi hii nitaipata, bila shaka ni kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa nyadhifa ambazo nimepitia, kwa muda ambao nimepitia, nimekaa muda mrefu, bila shaka kwamba sina wasiwasi kwamba matatizo ya soka la Tanzania nayafahamu kinaga ubaga, sababu kama nilivyosema, nimeshawahi kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Pwani. Nimeyaona matatizo ya mpira wilayani ambapo nilikuwa naongoza, na nimeyaona pia katika level ya mkoa. Kwa hivyo naweza kusema kwamba maendeleo ya soka ya nchi yetu mpaka sasa hivi hayaendi juu, yaani yapo yanalegalega, yanayumba. Na kitaalam tunaposema nini maana ya maendeleo ya soka, kwamba Tanzania imepiga hatua kisoka, sio kwamba tumeifunga Zambia kwa mfano goli ngapi au timu imefanya vipi. Maendeleo ya soka katika nchi yanapimwa na viwango vya soka vya nchi vis-a-vis FIFA ranking. Kuna nchi karibuni 210 duniani ambazo zote ni wanachama wa FIFA. Kwa takwimu za mwaka huu, za mwezi huu wa 7 wa 8, Tanzania ina rank namba 120. Inapanda inashuka. Mara ya mwisho ilikuwa juu kidogo, lakini sasa hivi imeshuka nafikiri kwa viwango 6 mpaka kufikia 120. Maana yake ni kwamba namba tuliokuwa nayo kwenye FIFA ranking hairidhishi. Nia yangu ni kuipandisha Tanzania kutoka viwango vya sasa vya FIFA ambavyo kitaalam tuko kwenye 3 digits. Nikiongea 3 digits nafikiri mnanielewa. Maana yake ni kwamba ni 1 2 0. Maana yake tuko kwenye 120. Nikisema kwamba kwa muda ambao nitakaa niipeleke mpaka kwenye 1 digit, nitakuwa muongo, maanake ni 9 na kushuka chini mpaka 1, ambayo kwa sasa hivi nchi ya kwanza kwa viwango vya FIFA duniani ni Brazil ikifuatiwa na German. Tutazingatia masuala yote ya kiufundi kwa sababu huwezi ukapata wachezaji bora bila wachezaji ambao wamechezeshwa na makocha na wamefundishwa na makocha bora. Tutauangalia upya kupitia vyama vyetu shirikishi vya makocha, mfumo mzima wa kupata makocha wazuri. Na sisi natakiwa kuna wakati tuwe tuna export makocha, sio tunachukua makocha kutoka Zambia, kutoka nchi nyingine. Sisi wa kwetu wapo wengi, kozi zinafanywa nyingi, lakini na wengine mpaka vyeti vyao wametungika tu kwenye ukuta, hawaendi sehemu nyingine yoyote. Maana yake ni kwamba kuna walakini katika mfumo mzima wa kupata wataalamu wa kuendesha soka katika nchi yetu. Vile vile swala zima la waamuzi, tungependa kuona kwamba training Copa test ya waamuzi inakuwa kweli inaleta teja na inaleta competition, na kwa waamuzi wengine wanapigwa sio kwa sababu labda wamekula, ni kwa sababu tu ya uwezo ni mdogo. Kwa nini uwezo unakuwa mdogo? Kwa sababu training zao zinawalakini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tuvizingatie ili sasa tuweze kupata waamuzi wa ukweli wa kuchezesha mechi za kimataifa. Na tungependa kuona marefali wa Tanzania wanachezesha World Cup. Hakuna miujiza, anawezaje kwenda Msenegali kuchezesha World Cup akashindwa kwenda Mtanzania? Lakini lazima tuangalie matatizo yako wapi na ili tuweze kuyarekebisha. Bado tuna matatizo ya soka la wanawake. Ni lazima pale itakapobidi, naamini kabisa kwamba ili maendeleo ya soka yaende kwenda kwa haraka tuweze kucheza World Cup, njia ya mkato ya kwenda kucheza World Cup kwa Tanzania pia ni kuwa na timu imara ya wanawake. Wamejaribu na inaonekana kwamba wanaweza. Kinachotakiwa ni kukaa vizuri na chama cha mpira wa wanawake Tanzania kuona ni mikakati gani ambayo tutaifanya ili kuweza kuwasaidia na ikiwezekana kuwatengea bajeti kubwa ya kulifanya soka la wanawake lichezwe Tanzania nzima, kuwe na ligi na hatimaye kuweza kuifanya mashindano yakaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, nafikiri inatosha. Sasa kuna swala ambalo liko nyeti sasa hivi, na nikiwa kama Mtanzania, na bila shaka kama nitapata nafasi ya kuiongoza TFF haitakuwa muda mrefu, lazima litafika swala la kuondolewa kwa Zanzibar CAF. Nimeona ni vizuri nikaligusia, lakini kwa tahadhari kubwa. Tumelisikia wote kwenye vyombo vya habari maamuzi yaliyotolewa na CAF kuhusiana na wanachama wa wenzetu wa Zanzibar kwenye swala zima la wanachama wao CAF. Watanzania wangependa kusikia kwamba mimi nalizungumziaje hilo, lakini kwa kuwa swala hili limebeba sura ya serikali ya utaifa kati ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa ni mapema sana kwa taasisi kama TFF kuanza kuligusia chochote kile.